Naitwa Cyprian Soka. Ndio. Ni baba mzazi wa Deusdedith Soka. Naam.
Sawa. Kijana wako amepotea mpaka sasa haonekani, ni siku ya ngapi?
Alipotea tangu tarehe 18. Ndio. Mpaka sasa hivi nimeenda Chang'ombe, vituo vyote nimezunguka. Naam, lakini bila mafanikio.
Sawa. Siku ya tukio ilikuweje?
Kwa kweli yule anakaa nyumbani. Kuna nyumba anakaa nyumbani, mimi nakaa sehemu nyingine. Ila tunapenda kuwasiliana kila kukicha. Lakini siku hiyo alinipigia simu akaniambia, kwanza bibi yake alitaka ongea naye kutoka Moshi. Nikampigia simu nikamwambia bibi yako anataka muongee naye, mpigie simu, kaongea naye. Nikaja nikampigia nikamuuliza umeongea naye, akaniambia ndio. Basi tukaishia hapo. Asubuhi ya tarehe 18 kuna mama anakaa pale nyumbani. Aliniambia Deo amepigiwa simu jana, lakini mpaka sasa hatujui alipo. Ndio. Baadaye nilifuatilia nikampigia simu yake ikawa haipatikani. Nikarudi pale barabarani nikaambiwa ameondoka yeye na mwenyekiti, na mwenyekiti wake, sio ni katibu wake. Na. Sasa baadaye nikaja nikapigiwa simu kutoka Mbeya. Mbeya nikapigiwa simu, bwana Deusi kuna taarifa ametuma ambayo sio nzuri. Ndio ilinifanya sasa nianze kuzunguka tena vituo vya polisi. No.
Hiyo taarifa alituma yeye Deus?
Alituma, ndio alituma mtandaoni. Lakini mimi wakati huo sikuwa na simu.
Taarifa hiyo aliyoituma ilikuwa inasemeje?
Inasema mimi aliandika, alisema yeye alivyokamatwa kwenye ile wakati wanaondoka Mbeya kwenye maandamano, wale wote waliokamatwa nao waliwekwa Chang'ombe, lakini yeye alipelekwa Kilwa Road. Kuna kituo kiko kule. Akasema wakati wa kutoka wale walitoka kauliza mwenzetu mbona hayupo, ndo wale wakapiga kelele, akaenda akachukuliwa. Huyo mimi nimeishi Temeke, mimi kituo cha polisi kile nakijua. Sitaki kuongea.
Unakijua vipi labda kwa ufupi?
Nakijua kwa sababu mimi nimekulia sana Chang'ombe. Nakijua sana. Na hao wanaofanya hivyo nawafahamu. Naam.
Sawa. Na jitihada zako za kumtafuta kijana wako kwenye vituo vya polisi pengine zimefikia wapi?
Ukienda unaambiwa hapa hayupo. Naam.
Ni vituo vingapi mmezunguka mpaka sasa?
Nimezunguka kituo Stakishari, nimeenda Kilwa Road, nimeenda Central, nimeenda polisi Chang'ombe, hakuna. Naam.
Sawa. Nimesikia pale ulisema kwamba kuna message ambazo umekuwa ukitumia.
Naam, kuna message nimepewa, nimetumiwa hapa. Amenasema kwamba ifike saa 8. Inasema hivi. Ngoja. Taarifa niliyotolewa hapa ndugu Soka imesema hivi kuwa usiku wa leo kabla ya saa 8 kwenye moja ya msitu ya kidogo ya Dar es Salaam, inasema jopo la kueleza kuwa mkakati huo uliongozwa na ZTO. Hii ni taarifa ambayo nimepewa na ndugu yangu ambaye yupo kule. Anasema kwa hiyo tupaze sauti kila mahali. Kwa hiyo leo mpaka saa 8 walisema watampiga risasi.
Mpaka saa 8?
Watakuwa wameshamalizana naye. Kwa sababu hata kipindi kile walimpeleka Kilwa Road, walimpeleka sio kwa sababu ya mimi wala askari wanaenda mimi nawafahamu
Waliomkamata.
hawa walio kwenda kumchukua kule Kilwa Road. Kuna mmoja ana rasta. Ni afisa wa polisi namfahamu. Kuna dada mmoja ana dawa, yule namfahamu. Ila wao wanijui. Mimi kwa wanijui.
Sawa. Na inakuweje unasema unawafahamu na ukienda kuwauliza unasema hayuko hapa, hayuko hapa. Pengine hii inaleta picha gani?
Wale huwezi kuongea nao. Wewe unaenda, ukienda Central unaenda kauliza maulizo ni pale. Polisi wanatumia nguvu nyingi kuliko binadamu, kwa sababu kama mimi naenda kumuulizia ndugu yangu ni mwanangu, afu huwezi kunipa nani yenyewe. Unategemea mimi nianzie wapi kama sio polisi? Mimi natakiwa nianzie polisi, niambie mwanao bwana hatujamuona. Nenda sehemu fulani. Ukienda unaambiwa nenda kwa ZTO, ukienda kule anakuambia Nenda kaulize pale, kitabu kiko pale, hakuna majibu. Unaenda huku, ukienda huku, ukienda, unaenda hospitali hakuna. Sasa kama mtoto alikuwepo nyumbani na leo hayupo, tunafanyaje? Kama sio jeshi la polisi tuwaulize mtoto yuko wapi?
Sawa. Pengine unahisi kijana wako anakosa gani labda?
Mimi najua kosa lake, kosa hakuna. Ni ile kudai haki. Yaani mimi kwa sababu nishamkataza masuala ya vyama lakini alikataa. Niache nipambane kwa sababu yule ni mtu mzima sasa hivi, miaka 25 sasa.
Kwa hiyo ulishai kumkataza kujihusisha na mambo ya siasa?
Siasa, kwa sababu ameshakamatwa mara nyingi. Mara nyingi sana anakamatwa anatoka. Na siku ya mwisho kukaa naye ilikuwa ni Jumapili ile ambayo Jumatatu ndo anaondoka Mbeya. Ndio tulikaa naye nyumbani. Alikuja nyumbani.
Sawa. Nini wito wako kwa polisi?
Polisi wamrejeshe. Wamrejeshe Deo.
Wito wako?
Ingia sehemu ambayo mimi sihitaji kufanya hayo kwa sababu naweza nikafanya kitu cha ajabu sana kwa mimi. Kama wananiona niona, lakini naweza nikaja nikafanya kitu cha ajabu ambacho sitarajii. Mimi sina chama, lakini damu yako inavyoondoka kienyeji yapo mawili. Yeah.
Pole sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Cyprian Soka.
Pole bwana, kaza, tuambie.
Leo ni mtoto wangu. Niliwasiliana naye tarehe 17. Tarehe 18 nilienda nyumbani nikaambiwa kuna mtu amempigia simu. Lakini nilivyochunguza mpaka tarehe 21 ambayo ni jana, nimeambiwa alitekwa na gari moja. Ila kuna taarifa nimepewa hapa sasa hivi. Taarifa inasema kwamba taarifa iliyopo ni kwamba watu wema wameitolea taarifa ndugu Soka atauawa usiku wa kabla ya saa 8 moja ya msitu mdogo kidogo uliopo kidogo nje ya Dar es Salaam. Anasema jopo la kuelekeza mkakati huo ni limetolewa na ZTO.
Taarifa umeipata kutoka chanzo gani?
Kuna ndugu yangu yuko huko ndio alinitumia hiyo taarifa.
Samahani, umesema wewe ni baba yake na Soka.
No.
Soka ni kijana wa namna gani ama ni mtoto wa namna gani tangu udogo mpaka kufika hapa kabla ya kupotea?
Ni mtoto Kabla ya kupotea alikuwa na matukio, yani matukio yake ya kukamatwa. Nikienda huwa ananiambia baba usishughulike na mimi. Wewe niache kwa sababu napambania nchi yako.
Pole sana. Pengine nini neno lako kama mzazi sasa kwa serikali na mamlaka husika ambazo zinakusikiliza kwa sasa?
Watusaidie kumpata mwanangu.
Asante sana mzee. Na pole sana.